Haya ndiyo matatizo ya kuwa na viongozi wasiochaguliwa. Anakuja DC hapa, anakuja na maada mwana polisi, anafikiri anaweza akalazimisha kila kitu kwa wananchi. Huwezi kulazimisha wafanyabiashara walipe fedha unayotaka wakati hiyo ardhi hauijui ilikotoka. Hiyo ardhi yenyewe ni ya wananchi na vibanda vimejengwa na wananchi. Serikali haina haki ya kulazimisha zaidi, wangekaa chini na kuelewana. Sisi tunaofahamu historia ya Mafinga tunajua kwamba ile ardhi sio ya kwao, halmashauri hawakuwa na ile ardhi. Ni huruma na utashi wa viongozi. Kiongozi aliyepita mzee wetu Mungai, nimewahi kuzungumza naye siku moja, nimekaa nyumbani, akanipa stori ya eneo hili na namna gani familia yake ilivyochukua hatua kugawa eneo la ardhi zaidi ya eka 400 katika eneo hili la Jones Corner ili mji uhamie hapa. Mji zamani ulikuwa Changarawe. Mzee Mungai akasema, kwa nini tukae sehemu ambayo haina barabara kuu? Kule ndio imepita barabara kuu ya lami, inabidi mje uhamie hapa. Tunafanyaje? Kwa kuonyesha mfano, akasema familia yangu itatoa zaidi ya ekari 400. Ndio likajengwa hilo soko, ndio ikajengwa hospitali, ndio ikajengwa hata hiyo ofisi ya CCM mnayoiona hapa. Kwa hiyo nayo tuna jasho letu sisi watoto wa Mungai. Mimi ni mtoto wa Mungai. Tuna jasho letu kwenye lile ardhi. Familia yetu tunao mchango kwa Mafinga na Mufindi kwa ujumla. Kwa hiyo wafanyabiashara wa Mafinga, ni wakati sasa umefika mtoke wazi bila aibu kusapoti Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yale mambo ya kusema kwamba sijui CCM nikiwa Chadema watanifanya nini, mimi mwenyewe ni mfanyabiashara na niko Chadema na nafanya siasa kwa ufanisi kabisa, na ni mfanyabiashara mzuri tu pale Mbeya. Mbowe ni mfanyabiashara mkubwa tena sana, sio yeye, toka babake. Na babake alikuwa CCM, anafanana na yule mbunge wenu Mungai. Mbowe baba yake alikuwa mfadhili mkubwa wa Nyerere na CCM, lakini yuko Chadema. Mungai baba yake alikuwa ni mbunge ambayo huwezi kupinga mchango wake wa maendeleo, kwanza hizo meti, incometi na kutoa ardhi, jengo hospitali na vitu vingine vyote. Mtoto wake leo kama alivyo Mbowe tuko naye Chadema. Wewe mfanyabiashara, unacholinda hicho ni nini ulichokificha ndani? Unaogopa kwamba CCM atakukamata eti uogope kuwa Chadema? Chadema ndio mpango mzima. Njooni wafanyabiashara, tusikilizeni, tusapotini. Tutakapokuja na mipango mbalimbali ya kujenga chama hiki, tuchangieni pia, kwa sababu ni heri tuchangie leo 10,000 chama kiwe imara kuliko wewe kesho ulazimishwe kulipa 80,000. Leo Chadema wangekuwa ndio wana halmashauri hapa, Chadema wangekuwa ndio wana mbunge hapa, upuuzi kama huo usingetokea. Kila kitu kingeenda smooth, kila mtu angefanya shughuli zake kwa utulivu sana. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Nyasa wa Chadema na mfanyabiashara mwenzenu nitawafuata. Leo mliopo kwenye mkutano mchukue ujumbe ambao hampo hapa, nitakuja kwa siku nyingine, hata kwenye maofisi yenu nitakuja tuzungumze umuhimu wa nyinyi kuwa Chadema na ukombozi wa taifa hili. Ndugu zangu, sio mnakaa tu huko, mnateseka, mnalazimishwa kuchanga michango ya mwenge bila ridhaa yenu. Njoni Chadema tulisongeshe na kila kitu kitakaa sawa sawa, ndugu zangu. Chadema haina mwenge wa kuchangia. Kwanza Chadema ikichukua nchi, mwenge unaenda makumbusho, na sio makumbusho mazuri, makumbusho ya taabu tulizopitia kupitia huo mwenge. Ndugu zangu, dhamira yangu nyingine kama mwenyekiti ni Kuhakikisha tunashinda chaguzi zijazo, ikiwemo chaguzi ya serikali za mitaa zinazokuja mwezi wa 10, 11, lakini pia uchaguzi mkuu 2025. Tunataka kushinda madiwani, tunataka kushinda wabunge, tunataka kushinda na uraisi, wote watoke Chadema. Na katika hili Nyasa ina majimbo 31 katika hii mikoa mitano kuna majimbo 31. Sisi kama Chadema, viongozi wenu, tumejipanga kuwaongoza wananchi wa Nyasa kuhakikisha kwamba katika majimbo 31 ya kanda yetu, basi tunachukua angalau tukikosa majimbo 20, na katika majimbo hayo 20 Mafinga mjini ni jimbo mojawapo. Ndugu yangu, hatuwezi tena, kwa sababu wananchi wako tayari, watu mko tayari. Tutaendelea kukumbushana na kuhamasishana umuhimu wa nyinyi kupiga kura na kulinda kura ili kuwaondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Hatutaki kuondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu ya rangi yao, rangi ya nguo zao za kijani au bendera yao au kwamba ni maadui zetu kama watu. Ni kweli wako wengine marafiki zetu, wako wengine wazee wetu, wako wengine shemeji zetu, wako wengine, yani tuna mahusiano mbalimbali na watu ambao wako CCM. Mimi mwenyewe na marafiki wengi wako CCM, tena wengine ni wakubwa sana kwenye nchi hii, lakini nikizungumza nao nawaambia kwamba mwaka huu afe kipa afe beki, mnahama kwenye nyumba za serikali. Kama unakaa kwenye nyumba za serikali, tafuta nyumba yako, kwa sababu tunaenda kuwaondoa watendaji na viongozi wote wa CCM wanaokaa kwenye nyumba za serikali, akiwemo Rais Samia ambaye anakaa kwenye nyumba yetu ya serikali pale Ikulu. Amalizie nyumba yake mapema kama hajajenga huko anakojenga, kwa sababu ataenda kuhama Ikulu kwa mujibu wa uchaguzi wa mwakani. Ndugu zangu, tunaenda kuondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu kwa miaka 63 ya uhuru wameshindwa kutuletea maendeleo, wameshindwa hata kusimamia misingi waliowekewa na waasisi wa chama chao Mwalimu Nyerere, kwamba wana jukumu la kuondoa sijui umaskini, maradhi na nini kile na ujinga. Ujinga bado upo, maradhi bado yapo, kwa sababu matibabu bei mbaya sana hospitalini. Maradhi bado yapo kwa sababu hakuna mipango mizuri kwa wananchi itakaowafanya wananchi waishi maisha ambayo yatawazuia au yatawasaidia kuepukana na magonjwa mbalimbali. Ndugu zangu, tunaenda kuwaondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu baadaye ya kupambana na umasikini, wao wanapambana na maskini. Wakuwepo maskini ambao wanapambana kujikwamua kutoka kwenye umaskini kwa kufanya biashara zao, bado serikali inakuja kuwapandishia kodi, wakiwemo hapa wa Mafinga. Ndugu zangu, tunaenda kuwaondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu hawashauriki. Tumejitahidi sana kuwashauri sisi kuanzia bungeni. Mimi nimekuwa pale bungeni kwa miaka 10 kabla sijatolewa kwa mtutu wa bunduki. Maanake kuna watu wananiambiaga mimi mbunge mstaafu. Naambia mimi sio mstaafu, mimi niliporwa uchaguzi kwa mtutu wa bunduki. Kwa hiyo tumewashauri toka tukiwa bungeni, tunawashauri kwenye majukwaa kama hivi, lakini hawataki kusikia. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake tunakuja kuwahimiza nyinyi sasa, tujipange wote, wananchi wote, tujipange wote kwa ajili ya kuondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mtupe sisi Chadema twende tukasimamia sera zetu, muone na sisi tutafanya nini kuipeleka mbele nchi. Na hii mtakapopata ujasiri wa kusimama kufa na kupona, kuhakikisha mnapiga kura, mnalinda kura zenu, Chadema ikiingia madarakani, hapo mtakuwa tayari mmepata ujasiri na mmejua utamu wa kubadilisha. Kwa hiyo itakuwa rahisi sasa. Chadema mwape Chadema miaka 5 wanazingua, piga chini, watakuja wengine, piga chini.
Msiogope, kwani na sisi Nyasa tupo karibu ya majirani zetu Malawi na Zambia. Malawi sasa hivi wako chama cha tano, yaani toka uhuru sasa hivi wako chama cha tano. Ukienda Zambia nafikiri wako chama cha sita sasa hivi kuongoza ile nchi. Kwa hiyo inawezekana kubadilisha vyama kwenye uongozi wa nchi na mambo yakaenda, hakuna ambaye atakata pumzi. Yale mambo ya kusema upinzani unaleta vita, mambo ya kizamani sana. Au yale mambo ya kusema kama alivyosema Magufuli kwamba anatuzuia wapinzani kuingia bungeni kwa sababu wapinzani tunachelewesha maendeleo. Sasa niwaulize, Sugu yuko nje pale Mbeya pale hotelini kwake anauza chai na maandazi, hayuko bungeni. Nyinyi Mafinga mmepata maendeleo gani kwa hilo, zaidi tu ya roho mbaya ya utawala ule wa CCM? Tunaenda kuwatoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu wameshindwa kushaurika, kwa sababu wameshindwa kusimamia mambo. Tunawashauri katika kila eneo, tunawashauri katika kilimo kwamba ifike mahali CCM mwache kulima kwa kauli mbiu, mwache kusimamia kilimo kwa kauli mbiu. Toka uhuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inaendesha kilimo kwa kauli mbiu. Wakati wa Nyerere walianza kilimo ni uti wa mgongo, wakaja siasa ni kilimo, wakaja na kauli nyingi hapo, akaja Kikwete kilimo kwanza, etc etc, lakini hawana mipango itakayowasaidia wakulima wa Tanzania ambao wananchi wa Nyasa zaidi ya asilimia 70-75 ya wananchi wa Nyasa ni wakulima, lakini serikali hii haijatambua hilo, haijawasaidia kwenye masuala ya pembejeo. Bado pembejeo ziko juu. Mfuko wa mbolea anayenunua mtu wa Mafinga ni gharama mara mbili au tatu ukilinganisha na mfuko wa mbolea anayenunua mkulima wa mji wa Mzuzu pale Malawi. Wakati cha kushangaza, mbolea ile ya Malawi na ya Tanzania zote zinatoka nchi sawa huko nje na zote zinafikia bandari moja pale Dar es Salaam. Sasa bandari iko Dar es Salaam Tanzania, Mafinga iko Tanzania. Mbolea ya Malawi na ya Tanzania zote zinashuka bandari ya Dar es Salaam. Mbolea ya Malawi inapita hapa Mafinga kwenda Malawi. Inakuwaje Mafinga mbolea iwe gharama kuliko Malawi, wakati kwenye swala tu hata la nauli kusafirisha ile mbolea kuileta Mafinga ni bei rahisi zaidi kuliko kuipeleka Malawi, lakini bado Malawi mbolea ni bei rahisi kuliko hapa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa inatumia wananchi wake wakiwemo wakulima kupiga dili kwa miaka yote, wanajifaidisha na matatizo yetu. Sasa tumewashauri kwenye kilimo kuhusiana na kuboresha masuala ya pembejeo, tumewashauri kuhusu masoko, na kama Kinabo alivyosema hapa mkufunzi, tunawashauri kutafuta masoko ya mazao ya wakulima. Wao badala ya kutafuta masoko wanajigeuza madalali. Zambia wanataka mahindi kwa kilo moja shilingi 1000. Bashe anakuja kuambia Watanzania nimewatafutia soko kilo moja shilingi 500. Maana yake 500 anaenda kupiga cha juu. Bashe, kama unataka kuwa dalali nenda kapangishe nyumba. Pangisha nyumba, pangisha ofisi, pangisha frame kuwa dalali, lakini hatutakubali tena serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwa madalali wa wananchi wake. Ndugu zangu, katika masuala ya kilimo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inashindwa hata kusimamia mikataba ya kimataifa ambayo wameingia wenyewe na ingetusaidia sana kuendeleza kilimo kama ambavyo wenzetu wanatumia hiyo mikataba. Nchi za Afrika zilikutana kwenye mji wa Malabo miaka ya 80 80 90, wakakubaliana kwamba nchi za Afrika, kila nchi kila Mwaka kwenye bajeti yake waweke asilimia isiyopungua 10 kwenye bajeti ya kilimo ili kuendeleza kilimo kwa wananchi wao. Nchi za wenzetu zinafanya, sisi hatufanyi. Mfano, bajeti ya mwaka huu tunaambiwa wamepitisha trilioni 49, lakini trilioni 49 maana yake kwenye kilimo bajeti ilibidi iwe trilioni 4.9, lakini wao wameweka trilioni 1.2, na hiyo yenyewe ni ya maandishi tu. Ukienda kufuatilia mwakani unakuta iliyotekelezwa ni kati ya asilimia 40 mpaka 50, ikizidi sana 60. Wakulima wetu wanaendelea kubaki katika hali duni kabisa. Hili haliwezekani, tumewashauri, imeshindikana. Sasa tunatakiwa tuchukue hatua kwa kuwaondoa CCM madarakani ili tusimame sisi wenyewe Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.